Na mashirika ya akiba na mikopo yanaendelea kuwekeza katika mifumo ya usalama mitandaoni ili kulinda shughuli zao kutokana na tishio la udukuzi. Mwenyekiti wa chama cha akiba na mikopo cha Baraka Yetu, Isaac Gitonga, anasema uwekezaji katika mifumo ya teknolojia ya mawasiliano ni nguzo muhimu ya upanuzi wa huduma ili kuvutia kizazi cha sasa. Mengi ni katika taarifa ifuatayo.
Mashirika ya akiba na mikopo yamegeukia huduma za kidijitali katika kupokea akiba kutoka wanachama na kusambaza fedha. Hata hivyo, hatua hiyo imeibua tishio la uvamizi wa wadukuzi wanaotumia mifumo finyu ya ulipaji fedha kujinufaisha. Mwenyekiti wa chama cha akiba na mikopo cha Baraka Yetu, Isaac Gitonga, anasema uwekezaji katika mifumo ya kidijitali ni nguzo muhimu ya ustawi wa vyama vya ushirika. Alisema haya wakati wa maadhimisho ya miaka 20 ya chama hicho.
We are focusing on technology, and that's the area that we have really invested. And we believe that once we invest in that area and we remain at par with the market, they won't be able to capture most of the clients because that is the trend where many members are headed. Like technology-wise, that's our main target. We need to be visible in that space.
Kwingineko, shirika la ustawi wa kilimo linasema litakodisha sehemu ya ardhi yake kwa wawekezaji katika juhudi za kuimarisha uzalishaji mafuta ya kupikia. Shirika hilo linasema liko katika harakati za kutathmini kampuni zilizotuma maombi kabla ya kutoa stakabadhi za ukodishaji wa ardhi hiyo. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Mohamed Bule amesema ardhi itakayokodishwa iko katika maeneo ya Kitale, Nanyuki, Kericho na kaunti nyingine kama sehemu ya kuongeza akiba ya chakula humu nchini.
In the foreseeable near future, we are seeing a situation where we are going to have several partners to partner basically for food production.
Hatimaye, halmashauri ya ukusanyaji ushuru inashirikiana na hazina ya kitaifa kurahisisha, kuianisha na kupunguza urudufishaji wa ushuru katika sekta ya jua kali. Halmashauri hiyo inasema hii ni sehemu ya juhudi za kupanua wigo wa ushuru mbali na uhamasishaji wa wafanyabiashara wa sekta ya jua kali kuhusu umuhimu wa kulipa kodi.
One way to broaden the tax bracket is by formalizing the informal sector. The process of formalization includes obtaining licenses, registering with business registration services, and compliance with statutory requirements. Addressing these challenges faced by the sector is a sure way of incentivizing MSMEs.